Na hii ni Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila imefanikiwa kuanzisha huduma mbalimbali za ubingwa na ubingwa bobezi, ikiwemo upandikizaji figo kwa kuvuna figo kutoka kwa mchangiaji kwa kutumia matundu madogo, upandikizaji nyonga na magoti bandia, kuondoa uvimbe kwenye sakafu ya ubongo kwa kutumia matundu ya pua na huduma za kupunguza uzito. Yote ni dhamira ya dhati ya kuwasogezea huduma wananchi na kuhakikisha wananchi wanapata huduma hizo hapa hapa nchini. Awali huduma hizi zilikuwa hazipatikani nchini kutokana na ukosefu wa vifaa tiba na wataalamu, lakini kwa hivi sasa huduma hizi unazipata hapa Tanzania. Katika hatua nyingine, serikali imewezesha uboreshaji au ukarabati wa miundombinu ya kutolea huduma ikiwemo kuboresha sehemu za kliniki pamoja na vyumba vya kulaza wagonjwa, hatua inayosaidia kuvutia watu wa mataifa mbalimbali kuja kutibiwa hapa nchini na kuchochea tiba utalii. Si hayo tu, bali kutokana na jitihada za serikali za kuthibitisha ubora wa vipimo na majibu yanayotolewa na maabara yetu katika viwango vinavyokubalika kimataifa, serikali imewezesha maabara ya Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila kupata ithibati ya kimataifa kutoka shirika la viwango vya ukaguzi kusini mwa jangwa la Sahara SADCAS, na hivyo majibu ya vipimo yanayotolewa hospitalini hapa yana ubora unaotambulika duniani.
Kwa majina naitwa Emilia Steven Ndunguru, ni mkazi wa Songea, ni mzazi wa Miriam Peter Komba, ni mtoto wangu ambaye alipata changamoto ya tatizo la figo. Figo zote zilifeli, hazifanyi kazi. Tukafika katika hospitali ya Mloganzila Muhimbili, pale Miriam alipoanza matibabu, madaktari wake walimpokea vizuri, akapatiwa matibabu na Miriam alianza matibabu ya dialysis ya kusafishwa damu. Na baada ya hapo nikaanza vipimo vya upandikizaji wa figo. Na baada ya hapo namshukuru sana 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 rais wangu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Sina cha kuelezea wema wako. Umeokoa maisha ya mwanangu Miriam. Nashukuru sana mama. Mungu atakurudishia mema yako mama. Nashukuru sana kwa msaada wako mkubwa uliojitoa kwa mwanangu kuokoa maisha ya Miriam. Maana Miriam alikuwa ananiliza sana. Kila ninapomleta hospitalini alikuwa anakumbuka kusoma, alikuwa anakumbuka madaftari yake kusoma, anawapigia simu walimu, wanamwambia topic waliokuwa wanamuelekeza kwenye simu. Mama, nashukuru sana. Miriam atarudi shuleni, ataendelea na ndoto zake pale ambapo Mungu atakapoweza kumsaidia. Baada ya upasuaji nilichukua siku moja kutoka kitandani. Baada ya hapo nikawa najisikia vizuri, mpaka sasa najisikia vizuri kabisa. Ninamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuokoa maisha ya mwanangu Miriam. Gharama zote za matibabu ya Miriam amezigharamia rais wangu. Nasema asante, nina furaha ambayo yani haielezeki. Kila ninavyotembea, naona tu picha ya mama hii kwa kuokoa maisha ya mwanangu Miriam, na mimi ndio mzazi wake, nimechangia kutoa figo. Ninawashukuru madaktari wote wa hospitali ya Mloganzila Muhimbili kwa jitihada zao zote walizojitoa kwa kuokoa maisha ya mwanangu Miriam. Nawashukuru na manesi wote kwa jitihada zao zote walizozitoa kwa kuokoa maisha ya mwanangu Miriam. Nasema sana Mwenyezi Mungu hawabariki.
Awazidishie mema yenu mliyoyatoa. Nashukuru kwa upendo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Mpaka sasa mimi nimepona, ni mzima na Miriam anaendelea vizuri. Nashukuru sana kwa msaada wenu.